Mchakato wa kumfukuza kazi naibu Rais Rigathi Gachagua sasa umebadilisha siasa kwa wabunge wanasiasa, huku wale waliotia saini kuunga mkono hoja ya kumtimua haswa kutoka Mlima Kenya wakisalia kimya kimya tangu Jumanne, wasionekane wakizungumza kwa sauti kama ilivyokuwa awali. Mtazamaji, haijabainika iwapo hofu yao ni kutokana na hamaki za watu wa nyanjani ama kwa ground anavyopenda kusema Gachagua, au ni mbinu tu ya kisiasa wakisubiri Jumanne ijayo ambayo ndiyo siku ya ndovu kumla mwanawe. Ibrahim Karanja anaarifu kuwa kimya hicho sio mlimani pekee bali pia katika maeneo mengine humu nchini.
Huku shughuli ya kuhusisha umma ikikamilika na zikisalia saa za kuhesabu kabla ya kurejea bungeni ili kujadili hoja ya kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua, wabunge wanaonekana kukosa sauti ya kuzungumzia swala hili, wengi wakisalia kimya kimya kama maji ya mtungi, licha ya baadhi kujulikana kwa kusema sema. Wale kutoka Mlima Kenya na waliotia saini hoja ya kumbandua Gachagua wakinyamaza kimya na kutulia tuli, hawaoni wala kuyasikia mawimbi ya siasa yakipita. Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah, wabunge Mwangi Kiunjuri wa Laikipia Mashariki, Betty Maina wa Murang'a na Eric Wamumbi wa Mathira, ambao walikuwa wakitoa taarifa kila baada ya dakika chache kwenye mitandao yao ya kijamii, sasa wamekimya, labda katika kuisikiliza ground au katika kusikiliza kinachotoka kwenye hafla hizo za kuhusisha umma. Seneta wa Murang'a Joe Nyutu akisema hili ni kutokana na hamaki za raia.
The assessment is people do not want the deputy president to be impeached, and at worst, people were very categorical. They pronounced themselves. If you impeach, if you don't want the deputy president, if you want to throw away the deputy president, then throw out also the president. And that is what our people are saying. They are saying kufa dereva, kufa makanga.
Seneta huyu anasema kuwa kufikia Jumanne ya wiki ijayo wengi zaidi watakuwa wamebadilisha mkondo.
When they listened to the ground, they were able to gather that the ground is against any plans to impeach the deputy president. So it's not a matter of anybody threatening anybody, it's a matter of listening to the ground. The ground has pronounced itself.
Wabunge wa Mlimani wanaoonekana kupata ujasiri wa kuzungumza ni wale wanaopinga kutimuliwa kwa Gachagua, jambo ambalo tayari limewafanya wabunge kama Rehab Mukami, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nyeri, Geoffrey Wandeto wa Tetu na Wainaina Shieni wa Kieni kubadilisha mtazamo. Lakini kimya hicho si mlimani tu, hata katika maeneo mengine ya nchi ambako wabunge walimkabako Gachagua sasa wamenyamaza, labda kutokana na jinsi ilivyopokelewa hoja hiyo na raia ambao wengi walisema kuwa wana masuala mengi muhimu ya kujadiliwa na kutimuliwa kwa Gachagua sio moja ya masuala hayo. Oscar Sudi wa Kapseret na Reuben Kiborek wa Mogotio ambao walikuwa wakiwasha moto mitandaoni sasa wameonekana kupenda amani kama njiwa. Huenda wabunge hawa wakatumia kauli hii ya Kimani Ichung'wah kujitetea kwa kimya chao, ila wewe mtazamaji kuwa jaji.
I know we are in an open and transparent society, and many of us will be invited to media stations to discuss this impeachment motion which notice has been given today. Just to caution members that it will be completely out of order to discuss the substance of the motion in media stations before debate, as is contained in our standing orders. So when we're invited to media stations, maybe we be guarded in what we discuss so that we do not go into the substance of the motion until we are done with debate.
Njeri Maina ambaye ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kirinyaga na ambaye ndiye alipata amri ya mahakama kuwa umma uhusishwe hadi kwenye maeneo bunge, akisema hilo halijafanyika na watalitumia kusambaratisha hoja hiyo.
We'll go to the courts again because clearly speaking, there has been no public participation in regard to the impeachment motion before Parliament.
Jambo ambalo halina mjadala ni kuwa mjo wa hoja hii umeibua msisimko mkubwa wa siasa na Wakenya kuwa na sauti yao kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010. Ibrahim Karanja, NTV.